Mwaka 2020 ni mwaka mchungu kwa Mangula. Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM upande wa bara, hatosahau mwaka 2020 kutokana na hatari iliyomkuta ya kupoteza uhai wake. Ni mwaka alioonjeshwa sumu na kisha kulazwa hospitali, huku mitaani hofu ikizuka na hata wananchi kuanza kufuatilia afya yake. Hata hivyo, mpaka sasa tunaelekea kumaliza mwaka 2020. Watanzania wamebaki na maswali mengi kuhusu taarifa ya kiongozi huyo wa chama tawala kulishwa sumu. Uhitaji wa taarifa za Mangula kulishwa sumu na chanzo chake ulikuwa mkubwa kiasi kwamba jeshi la polisi lilikuwa likikumbana na swali lililohoji maendeleo ya uchunguzi wake. Taarifa ya Mangula kulishwa sumu ilitolewa tarehe 9 Machi mwaka 2020 na Lazaro Mambosasa, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Mambosasa, Mangula alidondoka ghafla katika ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam baada ya kumaliza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama hicho tarehe 28 Februari mwaka 2020. Kamanda Mambosasa alisema jeshi lake katika kanda hiyo limeanza uchunguzi kubaini namna sumu hiyo ilivyoingia katika mwili wa Mangula, lakini pia kubaini aliyehusika na tukio hilo kwa ajili ya kumchukulia hatua za kisheria. Tarehe 16 Machi mwaka 2020, Kamanda Mambosasa alipoulizwa na wanahabari maendeleo ya uchunguzi wa tukio hilo, alisema uchunguzi unaendelea, hivyo ukikamilika atatoa taarifa kwa umma. Kamanda huyo alisema wanakusanya ushahidi kwa ajili ya kufungua kesi mahakamani. Hata hivyo, mpaka sasa jeshi hilo halijatoa taarifa rasmi kuhusu uchunguzi wa tukio la Mangula kulishwa sumu. Kwa mara ya kwanza taarifa za Mangula kuugua ilitolewa tarehe 29 Februari mwaka 2020 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa, siku moja baada ya mwanasiasa huyo kuanguka ghafla. Kwa mujibu wa taarifa ya Msigwa, baada ya Mangula kuanguka ghafla, alikimbizwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kisha kulazwa katika chumba cha uangalizi maalum, yani ICU. Rais John Magufuli alikwenda kumjulia hali mwanasiasa huyo tarehe 29 Februari mwaka 2020. Msigwa kupitia taarifa hiyo alisema Mangula kabla ya kukumbwa na tukio hilo alishiriki katika kikao cha kamati kuu ya NEC ambacho kiliongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Rais Magufuli katika ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Kikao hicho kilifanyika kwa ajili ya kumjadili aliyekuwa kada wa CCM Bernard Membe, makatibu wakuu wastaafu wa chama hicho Mzee Yusuf Makamba na Abdurrahman Kinana waliokuwa wakituhumiwa kwa kukiuka maadili ya chama hicho. Kikao hicho kilitoa uamuzi wa kumvua wanachama Membe, kumweka chini ya uangalizi wa muda wa miezi 18 Kinana, huku Mzee Makamba akisamehewa. Hata hivyo, miezi kadhaa baadaye Kinana alisamehewa baada ya kuomba msamaha hadharani. Membe, Kinana na Mzee Makamba walituhumiwa kukiuka maadili ya CCM baada ya sauti zao kusambaa katika mitandao ya kijamii wakilalamikia uongozi wa chama hicho kwa kushindwa kuwalinda dhidi ya watu waliokuwa wanatoa shutuma dhidi yao. Baada ya kufukuzwa wanachama, Membe alihamia chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, na katika uchaguzi mkuu uliopita alikuwa miongoni mwa wagombea wa urais Tanzania. Kwa habari na makala mbalimbali kama hizi, endelea kufuatilia MwanaHALISI TV pamoja na mitandao yake ya kijamii. Kwenye upande wa Instagram tunapatikana kama mwanahalisi_digital, lakini kwenye upande wa Twitter tunapatikana kwa jina la MwanaHALISI Digital, na vile vile kwenye upande wa Facebook tunapatikana kwa jina la Mwanahalisi. Usisahau pia kusoma habari zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa www.mwanahalisi online. Na kama bado haujapata nafasi ya kusubscribe chaneli hii, Basi bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Hamisi Mguta.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.